Nina swali hili kutoka kwa Aishu Ali. Yeye anasema habari zenu. Hivi kweli wameruhusu meli zote za biashara zipite huko Hormuz bure au wanalipa?
Hapo kwenye kipengele cha fee hapo kusema ukweli haijasemwa.
Bado.
Hapo bado haijasemwa, lakini bwana Donald Trump kwa sababu ni unajua hii ni ceasefire. Iran wameruhusu, sio permanent. Wameruhusu katika hiki kipindi cha kama makubaliano ambao walikubaliana kwa ajili ya ceasefire, yani kwamba ili tukae mezani tujadiliane, tutaruhusu bure bila kuchaji, ila na wewe Marekani fanya stick to your end, yani fanya na wewe makubaliano ambayo unatakiwa ufanye, ambayo tumekubaliana, ambayo ni ceasefire Lebanon, lakini pia ambao Marekani naye kafanya. Kwa hiyo ili limeruhusiwa baada ya Marekani kukamilisha alivyoviahidi. Lebanon ceasefire imefanikiwa. Kwa hiyo hii inatuonyesha kumbe wa Iran kuna kitu hawakukitangaza, lakini mbona imefanyika, ndio na wenyewe wameruhusu ceasefire Lebanon. Lakini pia kitu kingine ambacho tumekiona kimefanyika, tunasema kimefanyika, hata wewe umekisoma Kaskai, ni fedha zao. Kuna fedha walikopo wamehitaji hiyo iachiwe haraka, na wakawa South Korea wanasema wameshaanza kushughulikia, kuna hela nyingi sana ya Iran South Korea. Kwa hiyo ni sehemu ya fedha zao ambayo imegandishwa. Wa Iran wana hela nyingi kama nilivyotangulia kusema, zaidi ya dola za Marekani bilioni 100. Kwa hiyo kuuliza kwamba hela inalipwa, ni hela inalipwa na hela bado, kwa sababu ni matakwa ya ceasefire, labda huko mbeleni watakavyokubaliana baada ya vita.
Okay, sawa. Mahene anasema asante sana SnS kwa kujibu maswali yetu ambayo pengine ingechukua muda sana kupata majibu sahihi kwa watu sahihi. Tunashukuru sana kwa hilo. Sex Fingers anasema Marekani na Myahudi wameshindwa vibaya mno kwenye hii vita. Huu ni mtazamo wake, sawa. Huyu anaitwa Eddie. Okay, anaitwa Eddie. Okay. Anasema Masubi, nataka kujua ukweli wa yule kamanda wa jeshi la majini la Iran aliyeripotiwa kuuawa, then tukapata taarifa ameonekana kwenye maandamano ya Iran akiwa kwenye bodaboda. Kaka please, nahitaji kujua. Unaijua hiyo story?
Kaka, sasa hivi kuna vumbi jingi sana. So when the dust settles, wazungu wanasema, pale ambapo vumbi litatulia tutaona mengi sana kaka yangu, ila sasa hivi nimeiona hiyo story. Taarifa ni nyingi ndugu yangu, sasa hivi kuweza kuconfirm which is which, nini ni kweli nini sio kweli, katika kipindi ambacho hiki cha tunasema kipindi cha mambo vita au habari kubwa, huwa kupata ili zile za ukweli inakuwa ni ngumu. Wengi wanatoa habari zao, wengine wanatoa ili wapate reach, wengine unajua hawana weledi, yaani anatoa tu habari ili mradi apate reach kwamba hili limetokea, kumbe halijatokea, which is wrong. Kwa hiyo hiyo mimi pia nimeipata, nimeisikia, lakini na nimeona kikaonekana kwenye bodaboda. Niseme tu ndugu yangu, when the dust settles, pale ambapo vumbi litatulia tutaona mengi sana. Wengine wameanza kusema kwamba mpaka Khamenei mwenyewe mzee babu kwamba mzima. Kwa nini? Kwa sababu mpaka sasa hivi hamna burial confirmation, yani hamna kwamba wewe umesikia mzee kazikwa Kaskai, mzee Khamenei haujasikia kama kazikwa.
Nani? Bado sijasikia. Yeah.
Kwa hiyo watu wanahoji pia kwa nini hajazikwa mpaka muda huu. Kwa hiyo na mke wake tuliambiwa ni mzima, sio?
Yeah, alipona.
Mke wake ni mzima wakati alikuwa yuko pale. Kwa hiyo watu wanahoji pia, ambao wanahoji wana hoja zao. Kwa hiyo mimi ninachoweza nikasema ndugu yangu, kipindi kama hichi tuwe makini sana, tusichukue habari wewe umeisikia tu juu juu, huna wakanayo, na ndio inakuwaga shida. Mwingine anaenda nayo, anaruka nayo kama ilivyo, ataihadithia, ataifanya hivi, that is wrong. Cha kufanya habari nyingine kama hizi tunasubiria pale when the dust settles, pale ambapo vumbi linatulia, ndio tutaona vitu vingi sana vitaibuka, nani mzima, nani hivi, hiki kilikuwa hivi, huyu naye mshindi.
Sawa.
Pengine Iran wameamua kweli alikuwa mzima, wameamua hapana. Which deception is a good tool. Dhihaka ni nzuri, watu wanavyojua hivi alafu kumbe sivyo, hiyo ni nzuri pia. Kwa hiyo tusubiri tuone which will be great. Ni ushindi mkubwa kwamba mmeweza kudhihaki vyombo vikubwa kujua hichi ndicho kumbe sicho.
Juhudi Mwasenga anasema kaka, mbona hatupati taarifa za hasara ya Israel?
Ya, nimeongelea kama kuna vitu ulikuwa unasikiliza my brother, hata Marekani ni ngumu kupata. Marekani na Israel wamezuia kampuni za satellite. Ujue satellite ni haki yako, hata wewe unaifuatilia. I mean, sio haki yako, lakini hata wewe unaifuatilia unaweza uka access. Unaenda kwenye kampuni, unaingia, unalipia premium, unaweza ukaona tu, okay.
hapa Dar es Salaam. Unapata data za satellite mpaka kwako unapokaa wewe. Ukitaka upate picha za satellite unalipia, unaona. Hata ukitaka live unalipia, unaona unavyoingia, unavyotoka. Zipo kampuni zinafanya hivyo. Kuna kampuni ya Planet Labs na kampuni nyingine, lakini na hizi kampuni zimerusha satellite zao, ndio maana wewe unaweza ukaona hivyo. Lakini Marekani kwa siku hizopita kazuia hizi kampuni zisirushe picha za kambi zao. Israel kazuia ndo kabisa, bora hata Marekani. Israel huwezi ukaona picha ya kambi, na ndani ya Israel kuna censorship kali sana, sio ya kawaida. Huruhusiwi kutuma picha yoyote mpaka mamlaka ndo ziseme. So picha zinazotufikia za Israel unazoziona kwenye media, unazoona wapi, nyingi ni za sehemu ambazo wao wamekubali, kwenye sehemu za kiraia palipopigwa, sio sehemu za kijeshi. Hiyo hawafanyi ili labda Muirani asipate damage assessment, lakini Muiran mwenyewe anaweza akapata kama ana intelijensia ya Mrusi, kama ana intelijensia ya Mchina, basi ana uwezo wa kufanya ile after damage assessment kwamba okay, tulichofanya kimefanikiwa, tulipopiga pametakiwa, tupige tena au tuache? Tumeweza kupapiga hivyo. Hiyo ndio maana pia wa Israel hawajataka, lakini pia wana control ile propaganda isionekane wamepigika ama wamedhurika sehemu fulani. Mzee, tingekuwa ni hatari. Israel kapigwa huku, Israel kapigwa hivi. Media zote zingekuwa zinachafuka. Angalia tu Marekani alivyopigwa kwenye pale Prince Sultan Air Base ilivyoleta shida. Mpaka leo Marekani kumbuka hajakubali kama kapigwa pale Prince Sultan Air Base, ama ile kambi tunasema ya Saudi Arabia ambayo ilipigwa ikapelekea ile moja ya ndege muhimu sana za Kimarekani ambayo ni priceless, yani haina bei, yani kwa sababu haizalishwi tena, na ni ndege ambayo ina umuhimu mkubwa sana. Tunasema ile tunaleta kama E3 Sentry, AWACS, zile air warning system, ndege kwa ajili kama rada hivi inakuwa angani, ilipigwa pale. Lakini kuna zile ndege za ujazaji mafuta kama tatu inasemekana zilipigwa. Marekani hajawahi kuconfirm picha unazoziona pale ni za wa Iran. Usiniulize wamezitoa wapi, ndio hiyo sasa watu wanajiuliza, Iran anatoa picha za satellite? Hilo ndo watu wanajiuliza anawezaje? Yeye mwenyewe ana satellite yake ile, lakini zile kupata detailed enhanced inasemekana anapewa na Warusi na Wachina. Wamarekani wenyewe wameargue asingekuwa na ufanisi, accuracy ile ambayo anayo. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia, ndugu yangu, unaweza ukaona jambo hili limekaa katika mtindo upi.
Mohamed Juma anasema hilo sio kweli, Sky, mimi napingana na wewe. Ni uwezo wa Iran mwenyewe, huo ni uongo, ni kutaka kufifisha uwezo wa Iran. Mwanzo alidai kuwa ni Urusi ndo anaisaidia Iran. Nadhani ni kuhusiana na
Hiyo na sasa ndugu zangu, hiyo ndo inakuwa changamoto kidogo. Umeona mimi nimeongelea Iran, katika uchambuzi wangu nisijasema Iran ana uwezo, lakini uwezo wake uko limited. Ili uweze kufanya hivyo lazima uwe una satellites ambazo umeziweka juu. Nikasema Iran ana satellites zake na zina uwezo wa imaging, lakini sio nyingi kuweza kukava ile mahitaji ambayo yanahitajika ya kijeshi. Lakini Iran anasemekana ana access, ana makubaliano ya kijeshi na Mchina, ana makubaliano ya kijeshi na Mrusi, kwa kuwa na very accurate data, tena nyingine ni real time, kuona nini kinaendelea kwa wakati ule, tena katika ufanisi mkubwa, high resolution. Hiyo ili uweze kuipata bila shaka ni kutokana na msaada wa Marekani, I mean, kutokana na msaada wa Urusi pamoja na China. Yani lazima tu kuna namna, ndugu yangu asikatae, mataifa haya yatamsaidia Muiran, hayawezi akamwacha adondoke. Yule ni mshirika wake wa kimkakati. Imagine Iran adondoke, Mrusi atakuwa na nani pale Mashariki ya Kati baada ya Syria kudondoka? Mchina atakuwa na nani pale Mashariki ya Kati? Kwa hiyo huo ni mshirika wao wa kimkakati, hasa kwa China wana mkataba mkubwa sana comprehensive wa miaka 25. Kwa hiyo ndugu yangu, imekaa hivyo, kuna limit.
Okay.
Muiran ana uwezo, lakini kuna limitation katika uwezo wake.
Jesse 2004 anasema kama Iran itaacha mpango wa nyuklia, je, udhibiti wa mlango wa Hormuz pamoja na makombora yake bado utabaki kuwa turufu yake kuu ya kujilinda, na Marekani itakubali hali hiyo? Nguvu ya kijeshi na siasa. Umeelewa swali?
Nimemwelewa. Udhibiti wa Hormuz, ndugu yangu, kuna option mbili hapo. Udhibiti wa Hormuz, hata kama Muirani atauachia, hiyo ni turufu yake milele. Hiyo ni bahati, ni God given, kwa sababu wanao, sio hivyo Kaskai? Ni kitu ambacho wanacho hapo hapo. Yani kuufunga ule sio kazi. Unaona unaambiwa wameweza kuzuia kwa vitu ambavyo ni vya gharama ndogo, havifikii hata gari used. Yani gharama ya mine moja Ama bomu moja yani gharama yake haifikii hata mine, wameweza kuzuia mameli ya mabilioni, biashara za mabilioni. Hata meli ile destroyer Marekani ikija ikifika pale italipuliwa, kwa sababu ile ndo imetengenezwa hivyo, ile mine iweze kugundua, ikishagonga ile meli italipuka na meli itapata matatizo. Sasa ile ni turufu ambayo wanayo, wanaweza wakapiga drone zao zina masafa marefu kama Shahidi inaenda kilomita 2000, wana makombora ya cruise, vyote hivyo wanavyo. Kwa hiyo kuifunga, wanaweza kuifunga muda wowote. Sasa cha kujiuliza tu ni kwamba watafanikisha kuibakiza kuchukua mapato? Kama kwa swala la Hormuz kuwa turufu, hiyo ni turufu. Dunia tu ilikuwa haijajua kwamba Iran wataifanya iwe turufu vipi. Walijaribu kipindi cha vita na Saddam Hussein, lakini haikuwa kivile. Sasa hivi ndio wameonyesha ni kiasi gani ni turufu. Kwa hiyo dunia hilo inalijua na hata Marekani inatambua hilo, ila swali ni ambayo tunajiuliza ni je, Marekani atamruhusu Muiran abakie anachukua tolls? Kama Iran watafanikiwa, ndugu yangu, kubakia wakachukua tolls, basi chukulia utakuwa ni ushindi mkubwa kwao. Kuchukua ile tozo, zile fedha, utakuwa ni ushindi mkubwa sana kwao, na itaweza kuwasaidia waijenge taifa lao na wewe na nguvu, kwa sababu pia Marekani hana hela, hatolipa repatriations, yani ile fidia sijui madola mabilioni. Huyo Trump akulipa yuko wapi? Wamarekani hao watakubali? Sio watamkaanga. Kwa hiyo obvious, labda anaweza akajitahidi wale negotiators wakabakiza nguvu ya kulipa tolls, na sasa hivi wameanza mvutano wa kisheria kimataifa. Wao yale, kumbuka yale maji sio ya kimataifa yale. Wanatumia sheria za kimataifa zinasema ile ni international passage, lakini yale ni territorial water, maji ya Iran, yani ni maji ambayo ya kwao kabisa kisheria, yanatoka kwenye ufukwe wao na Oman ndio wanayamiliki, na wao wanasema hata kama mnasema mkataba wa kimataifa, sisi sheria za kimataifa sisi hatukusaini na hatuhusiki nazo katika kuzitekeleza, ndugu yangu. Kwa hiyo kiufupi tuishie hapo.
Kuna maoni hapa kutoka kwa Zahra Binti, anasema mimi kinachoniuma zaidi kuona viongozi wakubwa wa Iran wakiuawa ikiwa wana uwezo mkubwa, kwani hawawezi kujilinda kwa njia nyingine zaidi. Sawa. Kuna tetesi hii hapa ni kutoka kwa The Prince. Kuna tetesi za America Marine Army, idadi inaongezeka na wana resign kazi. Umezisikia hizo tetesi bwana Masubi?
Siyazisikia, lakini inawezekana, kwa sababu tumeona pia katika jeshi la Marekani tumeona na ile nini, tunaona vurugu zile mshike mshike, mara huyu anatolewa yule anatolewa. Kwa hiyo hayo yote yanawezekana ndugu yangu.
Okay, sawa. Shadrack Kayombo anasema tena, kwa miaka mingi silaha Marekani imekuwa propaganda, lakini dunia ya leo iko open sana kwa taarifa.
Imebadilika.
Je, Marekani itapambana vipi kuaminika tena duniani?
Mzee, hiyo tunasemaga hiyo ni irreversible damage, au kwa sababu ukikaa ukaangalia hii image, hii heshima ambayo Marekani imejijengea, hofu ambayo Marekani imejijengea, ndo Muirani anakuja kuivunja. Na iko makala yangu ambayo niliandika moja, opinion, nikawa nimetuma opinion yangu Al Jazeera, nyingine nikawa nimeandika nimeituma Quincy, yenyewe ndo kubwa zaidi, nikopo nasema zile aftermath. Moja aftermath kubwa ni hii heshima ya Marekani na ushawishi wa Marekani unaenda kudhurika. Na unadhurika kwa nini? Unaangalia washirika wake wa karibu kama Saudi Arabia, Qatar na washirika wengine wameona kilichotokea, namna ambavyo Marekani ukienda washirika kama South Korea, Japan, wanaona kwamba paka zile defense interceptor za kuwalinda wao zilichukuliwa zikapelekwa kumlinda Muisrael. Wanaona wao walivyoachwa kuwa exposed, kama leo North Korea akianza kupiga kule manake hamna cha kuwalinda. Wameona risk ile. Kwa hiyo hivyo vyote vinaenda kuathiri ushawishi wa Marekani ambao na heshima ile kwa ujumla ya Marekani. Mataifa ile hofu yanaona kumbe Iran kaweza kusimama dhidi ya Marekani, mpaka Marekani amekaa mezani. Mataifa yanaona, dunia nzima inaangalia, na hii yote ina ndio maana unaona faida taifa kama China litafaidika, anachukuliwa kama mbadala wa Marekani. Taifa kama Urusi, ndo ile multipolar inazidi kushika kasi, huku ile unipolar based, tunasema unipolar rule based order, yani ule mfumo ambao ulikopo uko based kwa kumwegemea Marekani wote una collapse. Kwa hiyo ndugu yangu, hii issue imekaa hivyo.
Okay. Sawa. Daudi Tumaini, message kutoka Facebook hii. Kikweli Iran ni moja kati ya nchi ambazo ni hatari sana kwa jinsi walivyo walivyo na utajiri Wa mafuta. Pia intelligent yao sema pia ngoja, anasema pia intelligence yao na sayansi walionayo wenye uwezo wa kutengeneza silaha ni balaa kubwa. So hiyo ni opinion tu.
Zahra anasema kuwalinda viongozi Iran inasikitisha sana. Nimwambie tu Zahra kwamba kujilinda dhidi ya Marekani na Mossad ni kazi ngumu kweli kweli. Yani hiyo sio mchezo, yani hao jamani balaa, hasa Mossad kwenye swala la intelijensia. Unaweza ukaona operation zao kwenye makala yangu ya The Axis of Resistance, muhimili wa ukinzani, sehemu ya pili ndio itakuwa inaelezea namna ambavyo Iran hawakumwendea tu kichwa kichwa hivi head on, lazima walianza kumdhoofisha tangu 2017 anavouliwa Kasim Soleimani. Baada ya hapo anaanza kuendea Hizbullah mwaka 2005, Nasrallah anauliwa, wale kina Ibrahim Akil na wengine wengi ambao walikuja wakauawa pale, namna ambavyo walikuwa wanaendea mapinduzi ya Syria, wanawadhoofisha Hizbullah na vitu vingine. Ule master plan walivyoiendea inaonyesha hao jamaa walivyojipanga vipi. Ukiangalia mlipuko ya vilongalonga ama pagers, yote hivyo.
Okay. Daudi Tumaini anasema hivi ni kweli, ngoja nihamishe sini hapa. Anasema hivi no, imeruka sawa, it's here. Anasema hivi ni kweli meli za China zinapita pale Hormuz au na zenyewe zimebanwa? Maana kauli ya China kuitangaza Marekani kuwa wana mkataba yao, wana mikataba yao. China meli zake zinapita Strait of Hormuz.
Taarifa zinasema kwamba China meli zake zinapita, na baada ya kuwa wameweka mkwara, Marekani alishtuka kidogo, na wachambuzi wengi walisema sasa Marekani atazuia taifa kama India au China lisipitishe meli zake hapo. Bila shaka itakuwa ni direct confrontation, yani mapishano ama ukinzani wa wazi wazi, which is very difficult. Unaweza ukakaribisha matatizo mengine, na tayari kuna safari kubwa ya Trump ambayo inakuja mwezi wa 5. Kwa hiyo inasemekana kuna mkataba umeingiwa wa siri, China watakuwa wanapitisha meli zao, kwa sababu kumzuia Muiran wala uizuii dunia nzima. Hapo sana sana unamaanisha umzuie Mchina, kwa sababu ndo ambaye ananunua mafuta ya Mchina kwa zaidi ya 90%. Kwa hiyo unaweza ukaona inawezekana kweli au makubaliano yameingia na meli hizi zinapita, lakini haitangazwi kwa sababu ikitangazwa ni aibu kwa Marekani, ni na fail. Ndio maana Trump alirudi akaongea akasema, oh, wamekaa wameongea na China, wamekubaliana kwamba haitopeleka tena makombora kwa Muiran, which is hayo makombora anayosema mimi ninavyofahamu Iran anayazalisha mwenyewe way back huko, yani manpads anazalisha za kutosha hizo anazosema Mchina anampelekea. Kwa hiyo unaona ni kama kulikuwa kuna walakin pale Trump anajaribu kujisafisha na kuua ile propaganda ya China na kukumbushia ile safari yake kwamba wataenda na vitu vingine, safari ipo pale pale, atakumbatiwa kwa nguvu na rais wa China Xi Jinping. Kwa hiyo nadhani imekaa hivyo ndugu yangu.
Okay, sawa. Kuna hili hapa ni swali, anataka clarification ama anataka ufafanuzi. Anaitwa Salum Dege. Anasema kaka Sky, sauti ipo poa, ila kitu kimoja tu nahisi kuna shida na DJ Sma na Henry. Sasa sijajua dhidi ya kaka Ali au shida hasa iko wapi. Naona sana kaka Sky kama kuna tofauti mzimalize, maana DJ Sma hapana, hakuna tofauti yoyote. Kwenye ile live ya kabla hii Sma tumeongea naye na kuna live zingine Henry tulikuwa naye. Hapana, tuliposimamisha GPS kwa muda kuvuta pumzi na kujipanga, wafahamu wenzetu wawili DJ Sma na Henry wana majukumu yao pia. Henry ni wakili, yuko busy. DJ Sma ana shughuli zake pia za UDJ na maisha mengine, ana channel yake, au sio? Na Ali yeye ni SNS kabisa, anafanya sehemu ya timu yangu, au sio? Sasa baada ya GPS kusimama kwa muda, na moja kati ya sababu ya kwamba hatujarejea ile ya kurekodi kikweli ilikuwa inanichosha sana, kwa sababu mnarekodi the whole weekend alafu ieditiwe, kuipandisha, kufanyaje, yani ilikuwa inanichosha sana. Kwa hiyo tunataka kurejea, ndio maana unaanza kuona hizi live, na mpango tulionao ni kuwa na kitu kinachoitwa GPS live, ambapo labda kila siku tunakuwa live kuanzia saa 2 usiku labda mpaka saa 4 au saa 1 mpaka saa 3, au sio?
Yes.
Bado hatujapanga vizuri, lakini very soon, kwa sababu tulikuwa na tafuta teknolojia kama hii ambayo tumeipata sasa hivi. Kwa hiyo GPS itarejea.
Kuna ile ambayo itakuwa ya kila siku ambayo itakuwa ni GPS live kama hivi nikiwa na Ali kina Asma, kwa sababu wana majukumu yao, wanaweza tukawa tunaongea nao kwa simu kama ambavyo tumeongea na Asma leo. Halafu ile kubwa tunakuwa nao pamoja kama ile ile ya kipindi kile, lakini inakuwa live ili tuwe tuna interaction kama hivi. Kwa hiyo hakuna shida yoyote, wale ni familia yetu vizuri kabisa, tumekuwa nao pamoja, tunawasiliana kila siku na maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo shaka ondoa, wale ni watu wa SNS dam dam, au vipi? Bila shaka utakuwa umepata ujumbe vizuri. Sasa kuna pongezi hapa kutoka kwa Jesse, anasema anapenda sana kuona live za SNS hasa kwenye hili la vita, maana unatupa zaidi ya kile tunachokisikia kwenye vyombo vya habari. Asante sana Masubi na Brosky. Ndio maana tukianza zile GPS live itakuwa amazing.
Yeah.
Yani tutakuwa tunaruka live almost kila siku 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 hivi, na tutaunga Facebook, YouTube na Instagram pamoja.
Yeah, mtu anauliza hapo hapo. Instagram.
Hatupo tu Twitch.
Twitch hiyo tupo.
Tutaangalia namna, lakini kote huko tutakuwa tuna onekana, au vipi? Sawa.
Usimsahau yule wa Malema bwana.
Aisha Malema, tutaimalizia.
Aliuliza
Nataka nisome hizi comments za mwisho mwisho, alafu tumalizie. Naona sio nyingi actually, kwa hiyo tunaweza kuendelea. Well, nilikuwa nina story hapa nyingine ambayo ni haya haya, tumalizie na hii kutoka kwa Trump, ambapo amedai kuwa Teheran na Washington zitashirikiana kurejesha uranium ya Iran iliyokuwa imeboreshwa ama kurutubishwa kwa kiwango cha juu kutoka kwenye vituo vya nyuklia vilivyoharibiwa kwa mabomu. Tutaipata pamoja, Trump aliambia Reuters. Tutaingia pamoja na Iran kwa utaratibu wa pole pole na wa utulivu na kuanza kuchimba kwa kutumia mashine kubwa. Tutairudisha Marekani. Maafisa wa Iran bado hawajathibitisha maelezo ya makubaliano hayo yanayowezekana na Marekani. Tehran hapo awali imesisitiza kuwa haitokubali kuachana na haki yake ya kurutubisha uranium. Sasa hii kauli Masubi ina nakumbuka ile Ayatollah tulikuwa tunamzungumzia alikuwa anasema kwamba Trump anaweza kuwa anaongea vitu vingi ambavyo kiuhalisia sio vya ukweli, na hili ni zito kwamba ile uranium ambayo imerutubishwa ambayo iko chini, wanasema sasa hivi kilo 400 kwamba wataichukua na kuipeleka Marekani.
400, zaidi ya kilo 400.
Unadhani ni kitu kinachowezekana kweli?
Kwanza mimi siamini kama yote iko chini. Sasa kama yote iko chini, walivyotaka kwenda pale kuteka, walikuwa wanataka waende kuteka kwenye nini?
Yeah.
Ungeanza kufukua, si unakuta unafukua, iko chini yote. Ile ilihamishwa kaka Sky, au umesahau ile tetesi za mwanzo? Inasema kuna magari kabisa, picha za satellite zilionyesha inahamishwa.
Okay.
Kwa hiyo wa Iran nadhani wao ndio wamekuwa wanatumia kigezo iko chini. Sasa Trump anataka waende mpaka huko ambako iko chini waifukue ili wathibitishe kweli iko chini. Na anaongea hivi pia, kauli nyingine kama hizi ni muhimu kumsaidia Netanyahu pia. Yeah, sometimes kule Israel Netanyahu huwa anakuwa kikaangoni. At least hili la nuclear ambayo ndio lengo kuu, kwamba wale wa Israel wakiona okay, kafanikisha, alianzisha vita, tishio ni nuclear ya Iran, kwa hiyo kalifanikisha hilo. Kwa hiyo ile kidogo inaweza ikamtuliza. Sasa ukikaa ukaangalia kama nilivyosema, hiyo pia inaweza isiwe na nguvu kwamba yule Muiran haujamdhoofisha hata baada ya hilo. Hilo ndo kama limemuimarisha, kwa sababu Muiran watu huwa wanawaambia kuna kitu hawaelewi, huwa wanawaambia kwamba Muiran ukiangalia ana vitu vitatu, ana mpango wa makombora, mpango wa drone, lakini pia ana mpango wa nuclear. Mpango wa makombora na drone, hiyo ni deterrence yake, lakini mpango wa nuclear hata siku moja huwa hakutaka kuwa na nuclear, kwa sababu angeamua kuwa nayo angekuwa nayo mpaka leo. Uwezo alikuwa nao, lakini Muiran alichoamua yeye kutumia hii kama turufu, japokuwa Profesa Mearsheimer anasema atashangaa sana kama wa Iran hawana nuclear mpaka leo. Lakini sababu nyingine inayofanya pia hawa walikuwa na uongozi ambao ulikuwa hautaki nuclear. Kwa hiyo na wenyewe walisema hatujawa na nuclear sio kwa sababu tunakuogopa Marekani au Israel, ni kwa sababu hatukuamua kuwa na nini, na nuclear. Sasa na paka wanarutubisha paka 60% waliamua, wangeweza kurutubisha paka 90. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia unaona kwamba hawa walikuwa wanatumia hii kama turufu yao ili waweze kuondolewa vikwazo miaka mingi sana, na hiyo imekuwa ipo katika siasa za Iran Pande mbili zikishindana katika kuangalia wanaweza kufikia vipi makubaliano. Kwa hiyo kauli ya Trump ya kusema kama wataifukua pamoja mi sioni, lakini pia kauli ya kusema ndo yale nimeongelea nikasema ile ni strategy ya putting words on mouth, anawekea maneno mdomoni, yani hujasema ila anakuwekea maneno. Ndio strategy yake tumeizoea, yani anatoa gestures kwamba tutaenda tutachimba, na nyingi za hivi amekuwa anazitoa sasa hivi kwa Iran tumeziona, nyingine hazitimii baadaye, aidha wanamkanusha au wanafanya hivi. Sasa Iran wameongelea kuwapa hizi nuclear Warusi, yani kwamba sisi hizi nuclear, na Warusi wamesema wako tayari kwenda kuihamisha hii urani. Na when it comes to masuala ya nuclear, hamna wababe duniani, wanaanza Warusi chini ya Rosatom. Yani masuala ya utafiti wa nuclear, kujenga mitambo ya nuclear, urutubishaji na vitu vyote kwenye nuclear wanaanza Russia kwa Rosatom. Hata wenyewe Iran wamejiwekeza, lakini ikija kwenye masuala ya mitambo ile inajengwaje na nini, hiyo hawawezi. Wapo pale Bushehr Warusi wanajenga pale. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Warusi wametoa ofa na Wairan pengine wanataka mtu ambao wanamwamini. Ndio maana mimi nilikuwa nasema muda mrefu kama hata kabla ya vita, kama Muiran ataondolewa vikwazo kwa kuwapa Iran, awape tu, aachane nayo wao waiuze kama, lakini wao wanasema wabakie waweze kurutubisha hata asilimia kadhaa. Hilo naona Marekani alikuwa hataki, na yeye amekalia maximalist demand ya kusema waache kabisa, lakini naona sasa hivi wana negotiate labda wapunguze mpaka kurutubisha miaka 10 ama 15 tutaona, lakini 10 at least, miaka 20 wanaoitaka Marekani, hiyo ni mingi sana, ambao eti Iran asirutubishe kwa miaka hiyo 20. Kwa hiyo ni mingi sana, mataifa yanabadilika, pengine Israel itakuja itakuwa na nguvu zaidi kipindi hicho, lakini yote kwa yote kama Iran hii urani kama Marekani atapewa, lakini sidhani kama ni bure. Mimi nasikia neno bure, mimi nataka nisikie hii inapewa kwa hela. Watu wamerutubisha hiyo bana, wamefanya hivi. Kama inachukuliwa na Marekani basi inunuliwe, kama inaenda Urusi basi inunuliwe. Hivyo wa Iran sidhani kama wataiacha bure, na kuiacha bure haitakuwa na maana. Nadhani hii labda iuzwe na ni kwa fedha nyingi kweli kweli, au kama Marekani unaichukua unaiweka unaihifadhi, utampa baadaye Iran au inakuwaje? Hilo ndio.